Uliofundwa kwenda kuyaboboja kwa watu huo usungo. Somo kajipinda we, mwali kenda usokotera unyago. Mpo hapo? Shughuli leo iko Ujiji. Hapa MC mdudu wa kiwi, pale ubaya mchinja. Mimi Kamshange niko kati, wanakwenda kumsindikiza mwali, nikasema hapana. Kijora shingapi? Na mimi kijora ndo kama hivi cha sare nimechukua. Shughuli leo Ujiji tunakwenda kumsinga mwali na mimi nipo kati Kamshange na singwa. Jina langu Kamshange, mama wa Mgundini, kabali yao Uswahilini. Injinia kama injinia. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutazungumza na masomo. Tunaye Somo Ubaya Mchinja, somo hatari, somo hodari. Kama unavyoona makorokoro yako tayari hapo kwa ajili ya kumsinga mwali, na mimi nikamwambia kabla ya kumsinga mwali naomba tuzungumze kinaga ubaga. Karibu Somo, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, nimefurahi kwanza kukuona na imani nitajifunza vingi tu, maana sio kwa mikorokoro hii iliyojaa hapa mbele yetu.
Na mimi nimefurahi kukujua, karibu sana.
Asante. Kwanza kabla ya yoyote, unaweza kuniambia usomo au kumsinga mwali unajifunza, ni kipaji au ni kitu ambacho mtu umezaliwa nacho?
Ni kipaji nimezaliwa nacho. Kumsinga mwali ni kipaji, sio kujifunza kwa mtu. Kuna watu wengine wanapenda kujifunza kwa watu. Unapoifanya ile kazi yeye anaingia, akili yake inakuwa makini kuangalia. Siku nyingine naye anafanya. Sasa hivi tumegundua kitu kwamba wale wasiosingwa au wasiolewa hatuwaingizi kwenye singo. Maana tunasema bado wasungo, hawajui maana.
Hapo hapo kwenye msungo, kuna watu wanapenda kuzungumza, anamwambia mwenzake, bwana yeye msungo huyo, au mwalimu mwenyewe msungo huyo. Msungo ni nini hasa?
Msungo ni yule mtu ambaye kwa sisi watu wa pwani hajachezwa. Maana katika kuchezwa unaitiwa ngoma, unaitiwa watu wazima, unaambiwa maneno, unaambiwa desturi, unaambiwa tabia nzuri, unaambiwa yani kila fani ambayo ya kuishi na binadamu vizuri. Kuna watu neno la kuchezwa wanalichukulia vibaya. Wanasema kwamba ukichezwa ni unafanya umalaya, lakini sio kweli. Sio malaya, yani ni jadi, ni asili tangu enzi na enzi. Ndio maana kuna vitu vinaitwa jando na unyago vilipo hivyo mpaka sasa vipo. Lakini watu wa bara mara nyingi hilo neno wanalichukulia vibaya. Ukichezwa mwanao atakuwa malaya. Sio kweli.
Hapo kwenye jadi na asili, nilikuwa nikiona zamani wasichana wa Kizaramo, Kindengereko, Kimatumbi wakichezwa, wanaekwa nje, wanasukwa nywele twende kilioni, wanakaa chini ya mwembe, wanafundishwa vitu kama hivyo. Hivyo vitu mjini vipo?
Vipo mpaka kesho. Sema sasa hivi kimebadilika kitu kimoja tu. Zamani tulikuwa tunakaa maziwa wazi. Sasa hivi kutokana na science na teknolojia tunavalishwa umu. Kwa hiyo ukikaa mkoleni unavaa humu, afu unakuwa unafunikwa. Kwa hiyo masuala kuwekana wazi sasa hivi yamekwisha.
Na vipi kuhusu wale kabila, kuna baadhi ya makabila ya kusini wakichezwa wanaruka moto, wanapewa adhabu, wanapigwa, wanachapwa. Kwa nini? Kwani kumfundisha mtu maadili au kumfundisha mtu vitu kama hivyo vya unavyosema kuishi na watu vizuri, ni lazima apewe adhabu?
Kuna mwingine anakuwa mjeuri sana, anamjeulia mpaka mzazi wake aliyemzaa. Kwa hiyo katika kuchezwa sisi watu wa kusini, mimi mwenyewe nikuwepo moja wapo. Kwa hiyo ukichezwa mama yako anakushtakia au shangazi yako au dada yako, lazima upigwe, na maana ndo kama unafundishwa adabu. Yaani lazima uchapwe.
Umesikia mambo hayo? Mimi nilikuwa naonaga tu zamani mwale ametoka macho mekundu, mwili kidogo umevilia vilia malengelenge, katandikwa mikwaju balaa. Mimi basi nilikuwa naogopa, nasema Mungu wangu mimi nitaweza kweli?
Sasa ukimuona vile huyu alikuwa jeuri sana. Kwa hiyo anapigwa, anafundishwa adabu, anachomwa na miba. Kwa hiyo ni mjeuri. Lakini kama wewe ulikuwa maridhia tu kila kitu sawa, basi wala upati shida.
Sawa. Kwenye ile swala zima la teknolojia kama unavyoona sasa hivi utandawazi. Utandawazi umewaathiri vipi nyinyi kama masomo? Kwa sababu zamani mlikuwa mkitumiwa sana na wazazi au walezi wa watoto zao kuwafundisha vitu, sio tu kwenda kwa mume, maisha ya jamii, kuishi na watu. Sasa hivi kwenye teknolojia kuna YouTube, kuna Instagram, kuna vitu vingi mtu anaweza kujifunza huko. Mnapata wateja kama zamani au imewaathiri vipi hii teknolojia?
Wateja tunao, sisi wenyewe hapa tunao wateja mpaka mwezi wa kwanza. Mambo ya science na teknolojia yo kwenye YouTube kwenye nini hayafundishi kama mimi ninavyokuambia maneno tukionana uso kwa macho. Sababu nakwambia afu nakuelekeza. Kwenye YouTube unasoma tu au una Google sijui wenyewe mnasema, Unajua nini sasa? Lakini mimi nakuonyesha kitu fulani hichi kina maana fulani, kina maana fulani. Lakini kwenye YouTube unasoma hii sufuria, lakini hawakwambii maana yake au hawakwambii iko vipi. Kwa hiyo na kwa YouTube haisaidii kitu. Sisi bado tuko kizamani zaidi.
Kitamaduni zaidi. Hapo kwenye kuonesha, naomba unisaidie jambo kabla hata hujakwenda. Naomba unionyeshe kimoja baada ya kingine kwa kifupi. Umkeka hapa wa nini sasa?
Mkeka ndio ambao tutautumia kwenye kumsingia mwari. Kuna mkeka, kuna mto, tutautumia kwenye kumsingia mwari.
Vitu gani hasa huwa mnamsisitiza mwali ambaye anataka kwenda kuolewa? Sio yule ambaye ametoka amepitia kwenye ukuaji anafanyiwa ngoma, mwali ambaye anakwenda kuolewa. Vitu gani hasa huwa mnasisitiza masomo?
Tunamsisitiza kitu cha kwanza kuishi vizuri na mumewe. Kitu cha pili kuwaheshimu wazazi wa mumewe. Kitu cha tatu akaishi na watu vizuri, usafi ndani ya nyumba yake kuanzia wake mpaka wa mumewe. Hivyo vyote ndio huwa tunasisitiza sana, kuilinda ndoa yake vizuri na kumwandaa mume wake vizuri. Sio mume wake anatoka kavaa shati la kijani, yeye kalala tu anavuta shuka. Hata akienda kupata ajali unaomba tu ndo kamtambue mumewe, wewe unakuwa hujui asubuhi katoka na nguo gani. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa tunawasisitiza sana.
Sasa hivi kuna utandawazi. Kuna swala zima la Instagram, kuna WhatsApp. Yaani hivi vitu unakuta mpaka mtu anaunguza maharage kwa sababu kuta yuko Instagram anaangalia vitu, anacheka, anacheka, anafurahi na Instagram, yuko WhatsApp kwenye magrupu, anataka ajui kama huku ndani mtoto amekula au mtoto amefanyaje. Wewe kama somo, hili swala umewahi kusikia kesi kama hizi na yaani unazichukuliaje au unawasaidiaje hao watu wanaenda kwenye ndoa?
Hizo kesi mimi kwa wali wote hazijawahi kunifikia. Kwa sababu kwanza wanamwambia muda wa kutumia simu na muda wa kutumia WhatsApp na muda wa kumlea mtoto na muda wa kumwendo mumeo. Wako kweli wali wengine mpaka saa 7 usiku, saa 8, saa 9 mumewe kalala, yeye anaangalia hizo Instagram. Kwa hiyo mimi hizo huwa namwambiaga kuna muda wa simu na muda wa kumwendo mumeo, kuna muda wa kuongea na mumeo, kuna muda wa kufurahi na mumeo. Sio kila time wewe unaongea na mumeo basi wewe uko kwenye simu tu. Mimi kwa wali wangu haijawahi kunitokea. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwenye swala zima la hii shughuli yako ya usomo, una miaka mingapi sasa kwenye hii kazi? Na hii kazi inakidhi mahitaji yako wewe na familia yako au una kazi nyingine mbali na hii ya usomo?
Na biashara nyingine hii kama kazi ya ziada, kwa sababu watu wengi wanapenda kunipa wali wao kwa maadili, na sijawahi mwali wangu hata mmoja kuachwa. Namshukuru Mungu. Grace anajua hiyo.
Hapo tunapopataka hapo nitakuja, achiki mtu hapa.
Kwa hiyo na hilo neno tunalisema, sitoke mtu wala sing'ang'ana
Nang'ang'ania na kaba mpaka penati.
mpaka penati. Kwa hiyo wanawaambia vizuri tu na wananielewa,
Inakidhi mahitaji yako ukiachia mbali biashara ambayo unasema unafanya.
kwa sababu mimi tukifunda hivi mwali napata 300,000. Kwa tukiwa wawili tunagawana, tukiwa watatu tunagawana, na tukifanya biashara zetu mambo mengine yanakidhi hizi kazi za ziada zinapotokea.
Umesikia mambo hayo? Haingii mtu, hatoki mtu. Tunang'ang'ana nganganga, tunakaba mpaka penati. Somo kashanambia hapo. Unaweza kutuambia changamoto ya hii kazi?
Changamoto ya kazi, mtu mwingine unaweza ukamfanyia, anakwambia hela yako nitakulipa nikitunzwa, ndio imetoka hiyo.
Mama.
Unamchukulia kibinadamu kwamba nimfanyie kazi yake atanipa, kama mwenzangu mambo yangu mabaya, subiri kwanza niende ukumbini nikatunzwa, nikirudi nitakupa.
Hasa
Basi ukimdai inakuwa deni, usipotunzwa ndio imekula kwetu.
Usipotunzwa basi toa nusu.
Tunawacha. Kama alikupa 50,000 ndio basi unashukuru Mungu. Kila kazi ina faida na hasara.
Kwa mtu ambaye anataka haendi kuolewa, anakuja tu kufundishwa ili afahamu jinsi ya kuishi na bwana wake. Hawara, hatuhamasishi uhuni, lakini kuna watu ambao wanaishi na watu hawajaolewa, hawajapata bahati. Kuolewa nyingine ni bahati. Je, mnafundisha watu ambao wanaishi na wanaume tu kama hawajaolewa?
Hatuwezi kumfundisha mtu ambaye ana bwana hajaolewa, hatufundishi hicho.
Mwiko ni haramu kufundwa kama hujaolewa. Ehe, dadangu niambie sasa. Nimerudi huko. Kuna vitu hatukumalizia. Huu mwiko nilisahau, ni kupika tu au una shughuli nyingine?
huu mwiko una maana yake. Unapopika chakula unatakiwa kwanza ukimaliza kupika cha kwanza unaosha mwiko. Huwezi ukaweka mwiko ukang'ang'ana mpaka saa zikapita.
Kuna rafiki yangu mmoja akipikaga huyo sufuria la ugali anaweka na mwiko wa kwangui wala nini mpaka kesho.
Na sasa ule ndio usungo unaoambiwa mtu uliofunda uweze ukapiga ugali ukaacha na mwiko na maji na nini sufuria kama vile. Ule ndio usungo. Ni matusi.
Au umetwanga vitunguu swaumu
Malizia Rehema kama Rehema. Lipi la kuambia binadamu wanaozungumzia kwamba haya mambo ya msomo au kwa wanaenda kusingana huko wanafanya uhuni?
Cha kumalizia, kusingwa bi harusi sio ni uhuni. Bi harusi mwingine utamkuta ni mdogo, kumwandaa mume hajui, lakini anapokutana na somo anamuelekeza jinsi ya kumwandaa mume, jinsi ya kumtunza mume, jinsi ya usafi, kila kitu. Na sio kwamba tunafanyia tu wanawake, mpaka wanaume pia tunawafanyia singo, tunawafanyia maana.
Ehe, hapo hapo ngoja nikae vizuri.
Msijui mwanamume mwingine hajui, anajua tu baba mke akienda akilala naye singo, ndio hivi vitu ulivyoviona.
Singo nini singo? Kusinga ni inafupisha unaita singo.
Ehe, kwa hiyo mwanamume pia naye pia tunamsinga vizuri, akisha anawekwa kwenye mswara wapo unaouona, tunaanza kumpa maana kila moja. Ujue kuoa mke na kutembea mke kama unatembea naye tu ni wala tofauti. Utamkuta mwingine anakimbilia kuoa ni mvulana mdogo, lakini jinsi utavyompa yale maadili yale anakwenda kule kaiva.
Kaiva. Asante. Jamani, kuna mgeni kaingia. Ukisikia mgeni kaingia, ujue mimi ninyanyuke niende nikamsalimie. Naomba nirudi kule kwa ndugu yangu mchinja. Maana leo kuna kuku wengi, sijui kachinja yeye hapa. Bado iko kibao cha mbuzi, nataka nijue pia kimefuata nini hapa. Maana nimezoea kibao cha mbuzi watu wanakunia nazi, wengine wanakalia jikoni kwa ajili ya kupika kama vigoda vichache. Hapa kibao kimefuata nini?
Kibao hichi tumekiweka hapo kumfundisha huyo bi harusi jinsi ya kula nazi. Kuna watoto wengine au wanawake wengine kuna nazi hawajui. Anakuna nazi hapa mpaka mtaa wa pili anasikia nazi inavyokunwa, anacheza nazi haikunwi hivyo.
Ngwara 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 ngwara.
Kwa hiyo tunamfundisha yeye jinsi gani ya kuikuna nazi. Kwa hiyo tunamfundisha nazi inavyokunwa, na yeye anapokwenda kule atapokutana na wenzie kwenye nyumba kama hizi za kupanga, asiwe anakuna nazi, anaambia mwali hajaambiwa hii nazi anaikunaje. Kwa hiyo tayari ashatukanika, ndio inakuja ile neno msungo, akuambiwa. Sisi tunakwambia kama ukutufatisha hiyo ni juu yako, lakini kwa sisi tayari wewe tushakwambia.
Hapo kwenye swala zima la kula nazi, siku hizi naona kuna nazi nyingi sana dukani, nazi za kizungu wenyewe wametengeneza bidhaa mbalimbali za nazi. Kuna nazi za kopo, kuna nazi za chupa. Hizo nazi ukiwafundisha hivi unahisi wakienda kwa wanatumia hizo nazi za kukuna?
Kwa mimi ninavyomfundisha mimi mwenyewe nafsi yangu, hizi za Kiswahili zina ladha. Mimi huwezi kuonyesha nazi ya Bakhresa makohozi yale. Siwezi. Mimi nimefundishwa, nataka ninunue nazi, nije nyumbani niivunje, niikune mwenyewe. Kwanza nazi ya kukuna mwenyewe ina harufu yake, inanukia kuliko nazi za dukani zinazokaa muda mrefu.
Maana nisha kusikia mtu anakuna nazi utafikiri trekta linaunguruma. Mtu ajizo anakuna nazi au kuna kitu kwa kinanguruma. Na jagi
Jagi ili kwa ajili ya kunawia, kumfundisha jinsi gani ndivyokuwa jagi, kuna kuwa na jagi lake, kunawia, kufanyaje. Yaani hizo ndo habari. Pole kaka. Hizo ndo habari.
naona kuna cotton buds hizi za masikioni, pamba, kuna mafuta ya nazi, toothpick, sabuni, kuna hii cha kuwekea sabuni. Vyote hivi ni kwa ajili ya kufundishia au ndo?
Vyote hivyo ndo vina mafundo yake. Ndio maana tukakwambia vitu vingi hapa vina mafundo yake. Na hatuwezi kutoka kwa sababu vinatoka kwenye media, hatuwezi kuzungumza maneno mengi. Lakini siku utapokuja wewe ukiyataka mambo, basi utayapata.
Inshallah nitakuja mimi tena napopenda mambo. Alafu sasa nilikuwa nataka kuuliza kitu kingine. Siku hizi wali wengi wamekuwa wakifundishwa vitu lakini wakifika mbilini, kwa sababu misemo yetu ya kusini, wakifika mbilini wanaanza kuyabananga mambo. Mwali kafundwa vizuri, labda usiseme vitu vya ndani, usifanye nini, na anaenda kuzungumza. Wewe kama somo umemfundisha yule mtu, umetumia siku 6, siku 7, wiki 2, mwali anafanya mambo kama, ukisikia hizi habari unafanyaje?
Namrudisha tena. Namrudisha, ndio pale tunapotaka kumpiga. Kwa ajili ashakuwasikia. Sisi tumemfundisha faida kuambia watu ambao yale mambo hawajapitia. Ndio inakuja neno la akusikia. Kwa hiyo tunamrudia tena ili apate kuelewa.
Kwa jina lingine anaitwa Mwalibewa, ambaye yule mwali anaelewa.
Kwa jina lingine?
Anasikiliza lakini hayaweki kichwani. Mwalibewa.
Nataka hapo kwa jina lingine.
Mwalibewa pale sielewa.
Bewa sasa inasimama kama nini?
Yaani si ndio sielewa.
Yaani mtu ambaye asielewa. Unaweza ukaambiwa kitu lakini unakuwa uelewi. Kwa hiyo ndo anaitwa mwalibewa.